Banange, our country needs a change. We need to elect new leaders. You guys can elect me. I'm young and energetic. Okay? We need change, not change of money, but change of the country. Okay. Say change, banange. Say change. Say change, banange. Say change. Say change, banange. Say change.
Njoo hapa kijana. Njoo hapa.
Nini?
Njoo hapa. Ndiyo babu, nipo kwenye site. Habari yako kijana?
Nzuri.
Brrr. Nimeonyeshwa.
Umeonyeshwa nini? Si uongee haraka tu save time.
Nimeonyeshwa kwamba bibi yako atajifungua na atajifungua mtoto ambaye si mtoto wa kawaida hata kidogo, mtoto ambaye atakuwa mtoto wa maajabu. Mwili nusu itakuwa binadamu, nusu ingine itakuwa nyoka. Na jambo hili usilichukulie kwa mapuuzo hata kidogo, kwa maana ni ukweli.
Umesema nani?
Bibi yako.
Bibi gani?
Eh.
Ha? Mimi ukiniangalia hivi nakaa kuona bibi. Mimi mwenyewe nateseka tu nikiwa peke yangu. Ushaniekelea tena bibi. Njoo wachawi siku hizi umekuwa wazembe sana, hamfanyi research. Ha? Juu unaweza tu apia unaapia tu kwa mtu yoyote unampata information hata si yake. Na kwanza je, una mchawi light skin wewe ni wa kaunti gani wewe?
Nimetoka Mombasani.
Kutoka Mombasani unasikia hivi? Ha? Hiyo nguvu umetumia kuapia kutoka Mombasani mpaka hapa. Si ungefanya hiyo, ungetumia hiyo nguvu kufanya research. Upate namba yangu nitext hizo upuzi WhatsApp ama unitumie email.
Data ndo shida mwanangu.
Shida ni data aje? Shida ni data aje? Ni mfanye research mzee. Eh? Ujue unaweza nunua bando za Big Boss.
Bro, manze ex wangu ndio ule pale.
Eh? Eh.
Najua gari ni yako but nisaidie tu.
Ah, gari hata mimi si yangu.
Si yako?
Pia mimi natoroka ex wangu.
Ah, sawa, songa hapo manze.
Songi. Ndani.
Eh.
My former girlfriend manze, ex wangu ni songa hapo manze.
Eh, ex wako? Okay.
Hadi unaepa ex wako?
Nilimwambia I am better.
Kwani hadi pia hapa mmejaa?
Ah, bado kanono.
Fanya aje?
Eh.
Ex wangu pia anapita chini hizo vitu.
Ala.
Hivyo bro.
Kanono kwani
Mpaka watu wanono wako na ex.
Cheki kiasi, najua gari ni yenu.
Bana. Ah, bwana.
Ex wangu anaingia.
Hadi huyo mtu sura mbaya, labda alikuacha juu hiyo sura.
Mbona mnaachana?
Wewe kwenda wewe nywele zako vile zinakaa mbaya. Cheki ex wangu.
Mbona mnaachana?
Fanyeni aje?
Okay, shut up.
Fanya aje? Cheki guys, mchini. Fanya aje? Cheki tulieni bana, atajua.
What ex wako?
Ex wako ni mgani?
Manze, okay.
Ex wako ni mgani?
Nani ana hood? Nani ana hood tena?
Ex wako ni mgani?
Tulia, tulia.
Hii gari ni ya nani kwanza?
Hii gari ni mimi
Si yangu, si yangu.
Hii gari ni ya nani?
Pia mimi nilikuwa natokea ex wangu.
Na najua namba plate hii gari.
ni nikiingia imeandikwa sijui GKB.
Yeah, nimeona GK.
GKB.
GKB.
Si GKA.
Si DCIO.
Oh my.
God damn it. Sasa wewe madhe, si niliwaambia mlete chakula, kwani mnadhani nakula nguo? Eh, mlete chapati nane na chai thermos moja. Nakupigia.
Nichenjie hii.
Ni nini wewe unakuja ukihema hema hapa?
Nichenjie hii.
Na change nini?
Nichenjie hii.
Na change nini?
Hii nilichukua size 39 na valianga 41.
Ulichukua wapi?
Nilifandie kwanza pesa zangu.
Ulichukua wapi?
Si hapa.
Mimi nikakuuzia.
Ulikuwa na ule msichana mfupi hapa hivi.
Ni yeye alikuuzia ama ni mimi?
Si ni wewe?
Ah ah, mimi sikujui, mimi sijawahi kuona.
Angalia tu za simu hapa.
In fact trouser hata hatuuzangi. Tumeanza kuuza trouser leo asubuhi.
Kwani si online ndio imepostiwa?
Ah, fanya hivi badala ya kelele mingi juu ya trouser moja na labda hata una ya ndani, kuja Sunday.
Sasa Sunday mfungu wangi sana kuja Sunday na mfungu wangi.
Mambo ya Sunday ni si ni mimi nafungua ama ni wewe?
Sasa nakuja siku yenye ufungui sasa.
Bwana nyamaza. Ah, customer.
Niaje?
Ah, karibu sana.
Kuna mali safi.
Mali ni safi, zimefuliwa zote.
Mali ni safi basi unichenjie mali safi.
Uko na Gurkha pants, Gurkha pants.
Mazi zimekuambia kuja Sunday. Hizo ndio nini customer?
Gurkha pants, pants.
Ah, ziko hapa tuko na kila kitu. Guruka pants zimebaki ni za blue. Tuko na guruka pants za blue customer. Size yako exact customer.
Unaninyoga, nimekwambia nguo za ofisi.
Size yako.
Nimekwambia nguo za ofisi.
Ah, customer kwa mfani. Ungesema official.
Gurkha pants.
Sasa ukisema guruka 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 inakaa kitu ya Gen Z, Gen Z. Ungesema official customer. Size yako exactly.
Oh, pole customer. Size ya kiuno ni size ya shingo. Hii usiache.
Naweza pima, naweza pima.
Hapana, si nimekupima, mbona unataka kupima? Fanya hivi customer, wewe ikiwa na shida unatuambia, utarudi tu hapo utanipata venye tumekuja. On Sundays, Sunday tuna deal na customer care.
So,
Utakuja kama nikubadilisha 25.
ni how much? Ni how much? So nifanyie 24.
Ah, customer unalia shida sawa. Chukua 24 8.
So isiponitosha nitakuja unibadilishie.
Yeah, kuja Sunday. Sunday nitakutengeneza.
Sasa unataka kubadilisha ni
Si nimekwambia kuja Sunday.
Si nimeona hapa Sunday hamfungui.
Ah, yeah, Sunday hatufungui. Sometimes yenye kanisa tukikaa sana hatufungui, but tunaweza fungua for you. Yeah.
Sawa, nitakuja isiponitosha nitarudi.
Aya, acha nikupakie ndio ile till customer.
Sawa.
Yeah. Oh, acha nikupangie vizuri. Bwana, si nimekuambia ukuje Sunday ni nini?
bana, mimi sikuji Sunday.
Acha mchezo. Ah, customer.
Imeingia?
Nashukuru. Nashukuru jamani. Next time usiite Guruka, umeita nini?
Ni sawa, ni sawa, sawa.
Official. Ah, good day. Wewe bwana, si nimekufanya fanya hivi basi.
Sumichenji.
Utakuja nitakubadilishia nguo, utaongeza pesa.
Saa ngapi? Sasa nakuja naongeza pesa singana nanunua ingine.
Jioni utakuja. Umevaa hii nguo?
Ah.
Hujavaa, ulijua aje ikutoshei?
Nilipima macho.
Ulipima na ikutoshei?
Eh.
Enda ukuja jioni.
Jioni.
Kuja saa 10.
Saa 10 niko hapa.
Sawa.
3, 2, 1.
Clock it!
Thank you. Manzei wanasema hatuwezi banja hapa kwa chacho, lazima tubanje kama majenzi. Clock it.
Clock it!
So manzei, nafurahia venye mna make it. Any man akona ushuhuda hapa kwa pool ya kaa manzei, lazima tubanje gospel.
Pasi niko na ushuhuda. Clock it! Praise God!
Amen.
Praise God!
Amen.
So kwanza nataka tu kuambia Pasi, Pasi siku hizi una glow sana. Ana glow ama haglow? Pasi ana glow ama haglow? Pasi, we are proud of you. Anyway, mi niko na ushuhuda na Pasi. Cha kwanza semeni kupata jobo. Semeni kupata jobo. So tell me why. The whole year nimekuwa nikistruggle. Pasi, si unajua my struggle.
I know you struggle.
Nikakuja kwake akaniekelea his hands. Akaniekelea mikono yake. Kidogo kidogo alkapo. Can you clap for our Pasi? So mimi nataka tu kuambia Thursday usiku, Friday usiku na Saturday usiku kesha akistaweza kuka. Msi mnaelewa? Clock it. Hata nyinyi mnaelewa aki like hizo mahangover, si you understand? Sisi hadi wewe unaelewa hizi mambo. Pasi, unajua pali umetoka, si ndio Pasi? From your past to Pasi. Anyway, clock it. Ni hayo tu.
Thank you. Mi hakuna kitu sijatumia, ndo kwa maana hata nikibanja sheng na banja kitu na banja juu na banja wakibanja tunabanjuka juu.
Banjuka juu.
Boys, come tupigie testimony yako. Niko na msanii hapa na nimeamua kumsponsor. I know people. Wewe naona future yako. Na unajua ule msanii wa minamkumbuka male. Those are my friends. Clock it.
Clock it.
Kuja.
Asante, asante, asante. Ya, manzee, nimeshukuru sana nyi wote pasi kwa kunipea hii chance manzee, nikuje niwaambie talanta niko nayo na ile ngoma nimetoa. Niko na ngoma na before tuendelee sana, wacheni niwasikizie hiyo ngoma. DJ, finya hiyo kitu, finya.
Okoka.
Aha. Pasi nisaidie, twende, twende. Aha. Ah.
Now.
Na o o o.
Okoka nao, wacha wote wakule word.
Ati twende, ati.
Leo ni lazima joka tambe kata nice. Hizi za Mungu cheki ziwabebe. Mikono juu twende one lege ndani ndani jili na
Weka.
Ah.
donjo, yani hawa wanati tu wabebe, kwani rada gani?
Ah. Hapo.
Okoka nao.
Ah. Hiyo ndio hiyo ngoma.
Pasi ni mtu supportive sana, amenisupport nikafika penye niko. Hiyo ngoma mkitaka kuisikia iko pale kwa YouTube yake na inaendelea vizuri sana.
Ni YouTube yako.
YouTube yako, si ulisema umeweka kwa YouTube yako? Ngoma hapana, no, usinishike. Hivyo ndivyo mnatufanyia, mnakuja kuware, mnatuchukua tu, mnatusaidia, unaweka ngoma kwa YouTube, ikiendelea anyway inakulisha. Hapana, usinishike. No, no. No, hivyo ndivyo mnafanyiaga watu bwana. Wacha watu wasikie. Wacheni niwaambie.
Omena ja dolo nyini nyaka yalo mera.
No, I have to tell him this guy. We, mbona no, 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 usinishike, usinishike.
Gosh. Guy, acha kushika pasi.
Na
Wachana na pasi. Guy, kumbe pasi anakuanga hivyo.
mimi sitoki, wacha watu wasikie tabia yako.
Buda, pia mimi nimeingia hizi jeans.
Ni nini? Ah, wewe usiniambie boss. Boss banza.
Excuse me. Excuse me. Beautiful girl, niaje?
Poa.
Nakwambia masaa lecturer amesema tuinue mkono juu tuchague class rep.
Ehe.
Alafu kainua wa kwanza ilikuwa tano.
Mm.
Nisaidie namba yako.
Oh.
Msichana mrembo.
Sawa. Hadi umenisaidia. Kesho niko na class 7 na nilikuwa natafuta place ya kulala. Naweza lala kwako?
Alafu amkie.
Niamkie class? Mm.
Haina shida, lakini hata sijajua hata jina yako.
Oh, mimi naitwa Shan.
Shan. Haina shida, sitaenda basi.
Eh.
Lakini sasa naishi hapa kwa hostel ya hii Menengai.
Hostel hapa. Nimepiga luku hivi. Una expect mimi nikae hostel?
Si ndio?
Mimi. Tafuta nyumba nitafute.
Tafuta nyumba nikutafute.
Eh.
Tunaweza wapiga exile ni watu wa sita peke yake.
Ah ah.
Bibi pia unaniangusha. Unapata aje retake kwa common unit pia wewe? Watoto watatumia akili ya nani?
Acha tuwatumie yako.
Ah, wewe pia. Acha next time nitakao kwa formation ya maboys na utaipata retake kwa hii shule.
Ni sawa basi mpenzi. Anyway, Saje tumedate for one month. Si hata leo nipeleke kwako.
Nikupeleke kwangu.
Eh.
Ah, sasa chacha nikuintroduce leo nikupeleke kwangu basi at least ndio ujue.
Unaenda wapi? Si main gate iko huku.
Ah, oh, sijai kuambia. Naishingi hostel.
Unaishi hostel. Umekuwa ukiniwestia time mwezi mzima unakaa hostel. Mbona hujaniambia?
Ah, nilikuwa naogopa unaweza ni judge.
Nisha judge, wewe endelea tu kuogopa, hata usiwahi sema hivyo mbele ya watu. Cheki, tafuta kwako kwanza. Hizi ni gani unanifanyia?
Yes. The next time napata dem sasa nitamwambia nakaa kwangu. Fika final destination.
Excuse me? Hostel.
Ni hostel.
Kwani unakaa hostel?
Eh.
Sasa kwa gani unakaa kwako surely?
This is where I call home.
Hostel oh.
Makosa si yangu babe.
Hey, makosa ni yako. Unaleta msichana kama huyo hostel. Mtoto young.
Kwani unakaa wapi?
Mimi nakaa ndani ina single room maisonette posh.
Hadi sasa ni late, acha tu niende na wewe.
Twende, twende.
Ah, wewe bye.
Ni late na ni 6. Haki ya nani ile siku nitapata kwangu wallahi. Bible red hivi utanitambua. Halo, ni delivery guy. Ukifika kwa hiyo gate ya black unipigie simu. Okay. Sasa hii niko na kwangu. Sasa acha sasa nianze kudeal na wale wasichana ambao wakati sikuwa na keja niliteseka. Nianze kudeal na wao mmoja mmoja. Shan. Oh, Shan ulienda ushago. Ah, okay, sasa acha nijaribu Cynthia. Ki Cynthia sasa hii niko na kwangu. Oh, utaki story zangu? Oh, utamekata, acha nipige fei. Kutoka hostel sasa niko na kwangu. Oh, ni boy wako anaongea? Ah, hata usimwambie nipige. Eish, simu ya 17 na wada wasichana wapatikani. Eish, acha nichukue sheria mkononi. Ah, piga simu. Halo?
Halo, ni msee wa delivery, nimekuletea mkombero. Niko hapa kwa hii gate ya black.
Ah, sasa niko mafutani.
Yo! All right! Nairobi! Woo! Other 2026. Other, Whoa, welcome back. Churchill Show is back. Yeah? CBK imetuvuruga kama wanaume. Yeah? 2026. Now, ladies and gentlemen, we are back. Churchill Show is back. Eh? Umeona kitu ambayo CBK imetufanyia. Wanaume Wajaluo zai ndio wanateta. Yeah? Yeah? Zai wanaume ambayo wana pesa wanatoka trip. Mwecheche. Yeah? We'll be right back after the break. We are right back, Nairobi. How are you? Zai mambo tunapeleka na matr. Yeah? Today we have a special guest, Nairobi. How many people know the brand ambassador of Torch? Wangapi wanajua brand ambassador wa Torch? Yeah? Ni Senior Counsel Mr. Speaker The only one, Papa wa Roma, aka Weta. Give it up for Wetangula!
God have mercy upon us.
Sit down, sit down, Mheshimiwa.
Asante, asante, asante.
Sit down.
Yes.
Papa, why are you called Papa wa Roma?
Yes.
Eh? Juu mtandao, eh?
Unajua, the only people who know me like Papa wa Roma ni wale ambao wanajua zile biashara ambazo nimeweka.
Eh? Eh? Biashara kama gani? Eh?
Unajua kwanza I want to make people clear that hizi biashara ambazo unaona hizi za kuchoma mahindi, hizo pesa zote ni zangu.
Eh? Eh? Nairobi, biashara ya kuchoma mahindi ni ya Weta. Yeah? Now, Mheshimiwa, I want to ask you a serious question.
Yes.
Yenye hata watu wengi wanauliza wanawako kwa chuo, eh?
Okay.
Tell us about how did you rise from being a normal senator mpaka ukakuwa third in command kwa hii nchi, Mheshimiwa?
I want to say that in my journey of 30 years as a politician, as a senior counsel, as a minister, as a senator, and now as a third in command.
Yes. Yes. Yes.
Kwanza mimi, I want to tell people that the feeling is very, very absolutely fantastic.
Baba.
Kwa sababu mimi nasema you need to rise above the sea level.
Mheshimiwa, umesema the feeling is fantastic, Mheshimiwa.
Yes. Fantastic.
Now, the last question, but because tunafunga show, Mheshimiwa.
Yes.
Tuambie the beef between you and your wife, Mheshimiwa. Tunasikia ulipigwa mangumi.
Yeah. Sergeant, I know you are a comedian, but this is not a joking matter. This thing touch on family. Na wale ambao wanasema mambo ya familia tusiguze. Because at this point, this is where we bring boundaries. Kwa sababu mimi singependa kuongelea mambo ya bibi, mambo ya familia, kwa sababu this is an opportunity to make it clear. Leave alone family and let's focus on those questions. I didn't come here to answer those questions. Na ndio maana tunasema if you don't have the one you love, love the.